Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakazi wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza wamempokea mkuu mpya wa wilaya hiyo Senyi Ngaga kwa kutoa changamoto zinazowakabili. Ikiwa ni mara ya kwanza kukutana na wakazi wa wilayani humo tangu ateuliwe na Rais John Magufuli Agosti 13 mwaka huu na kuapishwa Agosti 16 mwaka huu na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Ngaga amekutana na wakazi hao ili kujua kero zao pamoja na kujitambulisha rasmi. Akiwa wa kwanza kutoa kero yake, Jumanne Kombo amesema wanapata shida wanapokwenda hospitalini, hasa katika suala la kupatiwa dawa na kumtaka mkuu huyo hashughulikie tatizo hilo.
Wale watu wamekurupuka tu kumbeba yule mgonjwa, hawana sindano, hawana nini. Swala linapofika pale sasa, upande wa dawa wa wale wa famasia pale, kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huwa inakuwa shughuli nzito sana. Unamkuta mfamasia upande wa utoaji wa dawa anakwambia siwezi kutoa dawa kwa sababu hizi pesa zimeshaingia kwenye kompyuta. Lakini hali ya mgonjwa wako ukiangalia pale, sijui kama anaweza akafika asubuhi. Sasa swala hili mkuu, kwa watu ambao wenye uwezo wa hali ya chini ambao wamepeleka watu usiku, inakuwa ni ngumu sana. Mimi nilikuwa nakuomba.
Emmanuel Butondo amesema upimaji shirikishi unasababisha fujo na makelele kwa kuwa wengine wanahamishwa na kupangiwa kwenye viwanja vya watu.
Na kuomba shirikiana na wananchi namna ya kuondoa hasa wenye nyumba. Hebu wabane wenye nyumba wanaoweka walio na wapangaji. Kila mwenye nyumba aliye na mpangaji amtambulishe kwa mwenyekiti. Leo hii Ngudu mwizi anatoka wala anakuja hapa anaingia tu anajichomeka kwenye nyumba za watu, hata hawapeleki taarifa kwa mwenyekiti. Tunaomba angalau wenye nyumba wanaopangisha waweze kutoa taarifa kwa wenye viti ili wajulikane hawa watu ni wakina nani na shughuli zao ni zipi.
Mohamed Faisali ameitaka ofisi ya mkuu wa wilaya itoe vibali vya kuruhusu wananchi wachangie maendeleo ili kupunguza idadi ya wanafunzi kukaa chini na upungufu wa mabweni, matundu ya choo na vyoo.
Lakini ni kijana wetu, tunajua sisi. Ofisi yako Mheshimiwa Mkuu haitoi vibali vya kuchangia shughuli za maendeleo. Wananchi wako tayari, lakini tunapoomba kwako ni mtihani kweli kweli, na ni aibu. Mimi siku akija mkuu wa mkoa hapa au amini, nasubiri kabisa Magufuli, mimi nitanyosha mkono nimwambie Mheshimiwa Magufuli, twende ukaone watoto wanakaa chini. Lakini ninajua akikutana na hilo, adhabu ya kwanza itaanzia kwenu kabla yetu sisi. Tukupe tahadhari hiyo Mheshimiwa, nenda kaangalie, hali si nzuri na tatizo liko kwako. Sasa sielewi kama na wewe utaendelea.
John Michael amesema vijana wa Kwimba wana fani nyingi kama wakiwezeshwa.
Vijana wetu wa Kwimba wana fani nyingi, ila japo wengine vigezo na elimu haikukizi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii wilaya ingekuwa na changamoto hata ya miradi, vijana hao wangeweza kujikwamua. Hata mtu wa darasa la 7 unaweza ukampa vitalu vya miti 100 akapanda ile miti akauza ikamuwezesha, hata haya matukio yataisha. Maana changamoto kubwa ni ujira.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Ngudu Jonathan Malifeza amesema wanakabiliwa na kero ya maji ambapo wana matenki ya lita 315,000 ya kutunzia maji huku mahitaji yakiwa ni milioni 2.
Wa lita 315,000. Na mahitaji, tunahitaji matenki yenye uwezo wa kutunza maji milioni 2. Sasa hapo utaona maji yakikatika kule kwenye chanzo cha maji au ikitokea shida, hatuna maji ya kutunza angalau hata kwa wiki moja. Na maji haya upembuzi wa awali unaonyesha Zinahitajika zaidi ya bilioni 2.5. Hii ni pamoja na kujenga matenki ya maji na kubadilisha miundombinu yote ya zamani ambayo imechakaa kwenye mji wetu wa Ngudu. Kwa hiyo bado tuna changamoto kubwa sana ndugu zangu za maji.